Ndio Ahmed, msemaji, semaji la mabingwa Afrika niseme hivyo.
Umepatia. Ni semaji la CAF, ni semaji la robo finali. Yes.
Ushindi wa leo kwako una maana gani Ahmed?
Ya, una maana kubwa sana. Mechi ilikuwa ngumu sana sana sana. Coast walikuwa vizuri hii leo, walifanikiwa kuweza kudhibiti mianya yetu yote, na kwa hili tuwapongeze sana. Kwenda na maana robo finali mpaka dakika ya 90 1-1, wamefanya kazi kubwa vijana wa Juma Mgunda. Kwa hili tunawapongeza sana, lakini mwisho siku Simba inapaswa kudhihirisha ubora wake inapokutana na mechi ngumu kama hizi. Ilikuwa mechi ngumu, lakini ilikuwa lazima tutofautishe kati ya mauti na usingizi. Lazima tutofautishe kati ya tui, kati ya maji na mafuta. Na ndio maana dakika ya 90 pressure ikishakuwa kubwa, mambo yakishakuwa magumu, Meddie Kagere anareceive mpira, pressure ikiwa ni kubwa, lakini kwa utulivu wake, kwa uzoefu wake akafahamu kwamba goli hili linasubiriwa na mashabiki wote wa Simba waliopo hapa Mkwakwani. Akafahamu Meddie Kagere goli hili linasubiriwa na mashabiki wote wa Simba duniani. Akafahamu kwamba goli hili na kwenda kuamua mustakabali wa Simba kwenye mechi hii. Akatulia, akamtazama Musa Mbise ambaye hii leo alikuwa kwenye kiwango bora bora sana sana. Goli mbili ambazo tumewafunga Coast hii leo, anapaswa kushukuriwa Musa Mbise ambaye amewaokoa na balaa kubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Meddie Kagere akaenda kuamua kulingana na quality yake, kulingana na ubora wake. Angekuwa ni mchezaji mwingine ungaunga mwana njoo tu dance, mchezaji mwingine wa wasiwasi wasiwasi pale angepaisha kwa sababu pressure ni kubwa. Lakini MK14 kifaru cha Kinyarwanda Meddie Kagere akamtazama Musa Mbisa, akaona rasta zimechachamana namna hii, akaweka.
Unaziambiaje timu zingine ambazo zinafuata zitakutana na Simba Sports?
Mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Polisi Tanzania leo walikuwa hawana shughuli yoyote, wameutazama mchezo. Hii ndio Simba Sports Club na hizi ndo aina dozi ambazo tunagawa. Costa amebahatisha kupata goli mbili, ashukuru Mungu sana. Mwana robo finali wa CAF anakufunga goli mbili, ni swala la kupiga goti kwa Mungu na kushukuru. Alikuwa anakula nyingi huyu, amekula nyingi mtu kwenye robo, kwenye hatua makundi ya kombe la shirikisho, yeye amekula goli mbili, ashukuru Mungu kweli kweli. Tunakwenda ushirika Moshi, huko tunakwenda kufanya balaa zito. Tunafahamu Polisi Tanzania ni wagumu, Polisi Tanzania ni timu nzuri, lakini we are Simba Sports Club. Nyakati kama hizi lazima tuoneshe ukubwa wetu. CAF anatufahamu vizuri kwamba sisi ni miongoni mwa timu 16 bora Afrika. Sasa haiwezekani kijana wa CAF, mtoto wa CAF, mwakilishi wa CAF akienda Mkwakwani anasumbuliwa, akienda ushirika anasumbuliwa. CAF anashangaa, kijana wetu mbona hatutendei haki? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni mwendo wa dozi.
Malizia hiyo, umehitaja sana Kafu. Mimi haujanipa hii. Unawaambia nini pia Orlando?
Orlando wanavaa jezi nyeusi na kuna watu hapa nyumbani wanavaa jezi nyeusi. Kwa hiyo watu shukuru kwamba safari hii hatutowatia gharama za kununua jezi. Jezi zao zile zile nyeusi wavae, wafanane na Orlando, wakashangilia, watapendeza. Wakivaa jezi nyeusi tupu na kama vile magunia mkaa, wanapendeza kweli. Sisi tuna Simba Sports Club. Sisi tunawaletea wao timu za kushangilia.
Nikushukuru sana.
Asante sana bana.